La Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Agnes aliyekufa shahidi, aliyemwaga damu yake kama ushuhuda wa imani na ufuasi. Ndugu zangu, maisha ya ushahidi ni maisha ya uvumilivu. Unaweza ukawa shahidi kumshuhudia Mwenyezi Mungu, kushuhudia Ukristo wako kwa kuishi uvumilivu dhidi ya majaribu ya ulimwengu. Maisha ya ushahidi ni maisha ya msamaha, sababu wengine watakutenda mabaya, wengine watakuaibisha, wengine watakudharau, lakini unatakiwa kuwa mtu wa msamaha. Lakini wengine wakataka hata kukuangamiza, lakini bado unapaswa kuwa mtu wa msamaha. Huo ni ushahidi tosha wa ufuasi wetu. Katika somo la kwanza tutasikia kwamba pamoja na kuwa Sauli alitaka kumuua Daudi kwa sababu sifa alizopewa Daudi kwa kumuua Mfilisti na jeshi lake kukimbia, hiyo ilimuuzi Sauli, na Sauli akataka kumuua Daudi. Daudi alikuwa na nafasi pia ya kumuua Sauli ama kulipa kisasi, lakini Daudi akamsamehe Sauli. Sauli akakiri kwamba alikuwa na nia mbaya juu ya Daudi, na yeye akawa sababu ya kumlinda Daudi. Ndugu zangu, tunakoseana, tunatendeana uovu. Yule unayemtendea uovu ana nafasi ya kulipa kisasi kwako, lakini ndakuwa ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, unakuwa bado upo salama hata sasa. Lakini hata wewe una nafasi ya kulipa kisasi kwa anayekukosea, na wengine mmelipa kisasi kwa waliowakosea. Lakini mtambue, mnapaswa kuwa watu wa msamaha. Mnapaswa kumsamehe anayekukosea, haijalishi amekukosea kiasi gani, amekudhalilisha kiasi gani, amekuletea hasara na mahangaiko kiasi gani. Msamaha ni wa lazima. Mwenyezi Mungu ana nafasi ya kwanza ya kumwadhibu kila mmoja wetu, kulipa kisasi kwa kila mmoja wetu kwa dhambi tunazozitenda mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu anatusamehe. Hivyo ndugu zangu, tuombe maisha ya ushuhuda kuwa watu wa msamaha tunaposali kwa ajili ya umoja wa Wakristo, kwa ajili ya umoja wa wabatizwa, leo ikiwa ni siku ya nne.